So utakuta mtu anasema maisha bila kula wanga ni ngumu na haiwezekani. Na mimi siwezi kununua mayai, siwezi kupata hizo protini ambazo nyinyi mnazisema, siwezi kula mafuta kwa sababu yasababisha cholesterol and stuff. Sikia, kinachofanya unakula wanga ni kwa sababu unakula mara tatu, mara nne plus, sawa? Umeamka asubuhi, unataka kula kitu ambacho ni kibaya. Neno breakfast is break your fast. Yaani kuvunja fasting yako. Fasting ni kufunga. Break ni kuvunja. Ukishaamka asubuhi, ule muda sio ku break fast. Sawa? Wale wanauza seed na maleta ile morning breakfast is the most important meal of the day, but that's not true. We must earn our food. Yaani ulipokuwa ukiamka zamani kulikuwa na fridge, hakukuwa na storage. Ulikuwa unaamka, tulikuwa tunaenda shambani, na zetu tunapata chakula. Wa zamani walikuwa wanaamka, you must earn. Yaani lazima chakula ukipambanie, ukipate. Ndio uanze kula. Lakini siku hizi mtu kwa sababu ana fridge, ana access kwa mama ntilie, kwa nani, hana hata njaa maskini ya Mungu. Ana kifriji chakula cha ndani cha jana kipo ndani, lakini bado anaenda kula kwa sababu ana hela, ana access, ana chakula. That's bad. Ufunge asubuhi. Unasema kufunga asubuhi zinasha vidonda vya tumbo. That's not true, guys. Yaani asubuhi unahitaji maji ya chumvi tu. Kula mara moja, unaweza kula mara mbili kama umeshafikia malengo yako, labda ku reverse pressure, ku reverse kisukari, bawasiri, constipation, unaweza kuanza kula mara mbili. Lakini kama unaumwa na metabolism problem, una kitambi, hauhitaji kula mara tatu, tayari una energy. This energy, mafuta ni energy. Huwezi kufa kwa kukaa njaa, kwa sababu mwili wako huwezi kuruhusu kule. Ini lako litazalisha mafuta, litazalisha mafuta kwa glucose kutoka kwenye mafuta na itakupatia energy. Asubuhi unakula mkate, labda maandazi na chai yako ya maziwa. Unaamini maziwa ni protein, maziwa ni wanga, maziwa ni sukari kama sukari zingine. It's lactose. Mchana umekula wali, ugali, maharage. Kwa sababu maharage ni protein, zote ni wanga. Hamna. Usiku umekula wali tena, sijui tambi, zote ni wanga. Kiombe ule mama, sasa mimi sina hela kula mayai. Supu ya utumbo, no, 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 it's too expensive. Lakini toka asubuhi pale umekula 10,000, mayai shilingi ngapi? Utumbo shilingi ngapi? Na kazi unafanya maskini ya Mungu, unaweza kusema hata wanaobeba mizigo wana excuse, japo nao hawana excuse ya kula mikate au chapati, kwa sababu kuna viazi vitamu, kuna magimbi. Unakaa ofisini na unakula mara tatu mara nne, snack in between. Umelamba Blue Band, umelamba asali, umelamba jam, umelamba Milo, umechukua visheti, umechukua kababu, umechukua bablish, umechukua coffee and kila kitu, and you expect kupungua. Una expect uwe mzima wewe. Unakula kwa hisia, ukijisikia hisia, ukijisikia vibaya unakula. Cortisol level iko pale. Cortisol level ikipanda tena ina trigger tena hii ni kuzalisha glucose. So unajikuta umekula glucose na mwili wako bado unatoa glucose kupambana na stress zako. Unashangaa kwa nini sipunguza? Tunasema stress ni kitu kibaya sana kama unataka kupungua. And mbaya zaidi siku hizi kuna combination kati ya stress na kula. Mtu akiwa na stress anakula. You have to manage your stress. How? Somo nyingine nitakuelekeza. So unahitaji kula hivyo. Haya mawali, ugali, yani limit sana. Mara moja mara mbili inatosha. Anasema kuna watu wanafanya kwenye kazi ngumu, lakini asubuhi anaamka ameamka supu na chapati. Anasema mimi nafanya kazi ngumu. Kwa hiyo tena supu na viazi. Una njaa, una cravings.